Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuhu. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wahdi qalbi wasaddid lisani bihaqqi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma ahlul anna almushkilat. Watukufu wote ambao mmehudhuria chini ya shekhe wetu wa wilaya, wageni wote kutoka sehemu mbalimbali, na Mungu awalipe kwa nafasi zao. Wamepoteza muda mwingi, wameacha shughuli zao, wameacha starehe zao, wameacha familia zao, tena wengine wamewaacha kabisa, hali ya kuwa hawana ridhaa na safari yao, lakini wenyewe wameamua kuchukua nafasi hiyo kwa ajili ya mapenzi ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, pia kutupendelea sisi Waislamu wa Kikonge, wametupa nafasi hii. Allah awabarikie, awalipe, manake yeye ndio anajua thamani ya vile vyote walivyoviacha kule. Kwa kweli ninayo mengi ya kusema, lakini furaha ni kubwa inayamaliza yote. Kwanza, kabla ya yote, tumrehemu shekhe ambaye aliyeanzisha hadhara hii, Shekhe Umar Mpondo. Tuseme wote, Allahumma ighfir lahu warhamhu, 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 Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu. Lakini tuwarehemu pia mashekhe wote sambamba ambao nao walikuwa pamoja, wengine wameshatoweka, lakini wengine wako hai pengine kulingana na hali ilivyo, mpaka wengine wameshindwa pengine kufika hapa kulingana na afya zao na umri wao. Lakini tuwaombee dua wote tukisema Allahumma ighfir lahum warhamhum, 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 Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum. Allahumma in kanu muhsinina fazid fi hasanatihim wa in kanu musii'ina fatajawaz anhum. Ati kitabahum biyaminihim wa la ta'ti kitabahum bishimali wa la min wara'i dhuhurihim. La tahrimna ajrahum wa la taftinna wa la tudillana ba'dahum waghfir lana wa lahum wa lijami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat wa tabi' bainana wa bainahum bil khairat innaka mujibu da'awati wa munzilul barakati. Alisema Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna abarra albir an yasila ar-rajul wudda abihi, hakika katika wema wa mema ni kuendeleza mtu mapenzi, yani kile alichokuwa nakipenda baba yake, kile walichokuwa nakipenda wazazi wake, kizuri, kila aliyokuwa mazuri ambayo wazazi wetu walikuwa wanayapenda, basi ni ukikifanya umemfanyia wema. Umemfanyia wema mzazi wako, umewafanyia wema mashehe zako, umewafanyia wema wazazi wako wote. Mambo haya tuyaendeleze mpaka watoto wetu waige kama ambavyo na sisi tumeiga kutoka kwa wazazi wetu, kwa sababu ni mambo mazuri. Ndugu zangu Waislamu wote ambao tupo kwenye hadhara hii, Allah subhanahu wa ta'ala anasema ba'da billahi minash shaitani rajim, alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bidhikrillah ala bidhikrillah tatma'innul qulub. Wale walioamini nyoyo zao huwa zikatulia kwa kumtaja Mwenyezi Mungu. Presha zao kama zilikuwa zimepanda huwa zinashuka kwa kumtaja Mwenyezi Mungu. Mambo yao kama yalikuwa yameharibika yanatengamaa kwa kumtaja Mwenyezi Mungu. Kama usingizi umeparama usiku wa manane, ukilala unageuka huku unakwenda huku unageuka huku, usingizi hakuna, wewe mtaje Mwenyezi Mungu. Sema tu la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Sijui kama itafika 100 wewe hujalala. Qur'ani pekee ndiyo kitulizo cha nyoyo. Qur'ani pekee ndiyo kifukuzio cha shaitani, ndiyo kiboko cha shaitani, ndiyo moto unaomuunguza shaitani. Waman ya'ish an dhikri rrahmani nuqayyid lahu shaitan fahuwa lahu qarin. Mtu atakayechagua maisha ya kuishi mbali na kumtaja Mungu, huyu bwana na shaitani tunawapanga hivi. Kila utakapokwenda wewe na shaitani, kama humtaji Mungu, basi shaitani atakava ile sehemu. Badala ya la ilaha illa Allah, shaitani anakaa pale kwenye la ilaha illa Allah. Basi yale maamuzi ya shaitani atakayoyatoa kwenye fikira zako ndio utakayoyatimiza. Usikae bila kumtaja Mwenyezi Mungu. Unaondoka wewe hapa mpaka Kahama, ungekuwa unasema la ilaha illa Allah, ungesema mara ngapi? Alafu kila ikifika 100 unaomba, kila ikifika 100 unamuomba Allah, kila ikifika 100 unataja haja yako. Angalia jinsi tunavyochelewa, angalia jinsi tunavyopata hasara. Na ndiyo maana Unashambuliwa na shaitani. Kama huleti dhikri, basi utashambuliwa na shaitani. Adui yetu Allah aliyetutangazia ni shaitani. Inna shaitana aduwwun lakum fattakhidhuhu aduwwa, hakika shaitani ndiyo adui yenu mkubwa, mtafuteni, mumtambue, mumpige vita. Binadamu mwenzio sio adui yako, hakuna sehemu imesema hivyo, isipokuwa anaweza akatumiwa, anatumiwa na shaitani. Kwa sababu gani? Kwa sababu hajachagua dhikiri kuwa ndio mwendo wake. Anatumiwa haraka sana na shaitani, haraka sana anakwenda kumfanyia hasadi mtu. Ikija tofauti ya kutofautiana wewe na ndugu yako, usimwangalie yule ndugu yako, mwangalie shaitani, ndiyo aliyesababisha. Ungana naye mumpige vita shaitani. Mtafute kabisa, mwambie bwana, tusigombane sisi, aliyetugombanisha huyu hapa, tumpige vita. Shetani yeye alivyo mjanja, anakuonyeshea chuki uielekeze kwa huyo ndugu yako. Huyu ndugu yako mbaya sana, juzi tu alikuwa anakusema vibaya. Huyo ni sheitani. Muungane wewe na ndugu yako, mumpige vita sheitani. Sheitani ndio adui yetu. Kila jambo utakalolianzisha wewe la kheri, lazima aingilie aliharibu. Jambo lolote ukiwa unatoa, atahakikisha unatoa kwa ajili ya watu, utoe kwa ajili ya Mungu. Atakufuatilia, anakuwa anamtumia mtu mwenzio huyo, bwana wewe, yani ndio wewe, yani humu wanakuzungumza wewe tu, yani kwa kutoa. Wewe bwana unatoa sana. Sasa kichwa kinavimba wewe. Kichwa kikivimba tayari unaanza kutoa. Kwanza ulikuwa unatoa bila watu kujua, sasa unaanza kutangaza, tayari umeharibu. Ameshakuharibia tayari shaitani, lakini amepitia kwa mtu mwenzio. Sasa sisi tuchukue hatua ya kuelewana sisi, na hasa hasa sheitani huwa anaelekeza kwa ndugu, kwa sababu anajua ukigombana na ndugu yako, ukigombana na baba yako na mama yako na wazazi wako, anajua swala yako haiswihi hata uswali miaka mingapi. Tena mtu anaona fahari, amegombana na mama yake kweli, alafu analala tu. Wallahi, wewe swala haiswihi na mambo yako yote hayatimii. Almar'u usratuhu, mtu, mafanikio ya mtu ni familia yake, na kufeli kwa mtu ni familia yake. Wala usiende kuhangaika kwa jirani, wala usiende mbali. Wewe unaondoka kwenda kutafuta riziki, Alafu umemnasa mke wako makofi matatu, eti ndio Fatiha yako hiyo. Hakuna chochote utakachofanya, hakuna chochote, na dua ukiomba haiendi, badala yake inageuka kuwa balaa kwako. Watoto wakifika nyumbani, mzee wewe mwenyewe ukifika nyumbani watoto wanajificha uvunguni. Huwezi kupata baraka, jina lako haliwezi likatangazika kwa Allah. Dua zako hazikubaliki, ibada zako zote haziendi, saumu zako unazofunga wewe haziendi, kama wewe huelewani na ndugu yako, husalimiani na ndugu yako, husalimiani na mzazi wako. Alafu shetani sasa ndio anakuchochea kule, hakuletei watu wengine, kwa sababu anajua kwamba ili kukumaliza wewe ni kukufitinisha na mzazi, ni kukufitinisha na familia yako. Familia yako wewe. Allah subhanahu wa ta'ala anasema baada billahi minash shaitani rajim, inni ja'ilun fil ardi khalifa, mimi nimeamua kuweka katika ardhi kiongozi. Wewe mwanadamu pale hapo hapo ulipo, wewe ni kiongozi. Ni mamoja, umeoa hujaoa. Ukiwa hujaoa ni kiongozi wa nafsi yako, kuikataza nafsi yako kufanya maasi, kuiamrisha nafsi yako kufanya wema, ndio kiongozi wa nafsi yako. Yaani maumbile ya mwanadamu yoyote ni si Muislamu si kafiri, yoyote yule ni kiongozi. Ukiongoza nafsi yako vibaya, umekwenda vibaya. Ukiongoza nafsi yako vizuri, umekwenda vizuri. Ukiwa umeoa bado hujapata mtoto, hapo ni kiongozi wa nafsi yako, alafu ni kiongozi wa mke wako. Unaona asili ya uongozi. Ukishapata watoto, vyo vinapanda hapo. Sasa hivi umekuwa kiongozi wa nafsi yako, kiongozi wa mkeo, alafu bado kiongozi wa na waziri wako anakuwa ni mkeo. Unaona idara yako jinsi ilivyopanuka, kwa sababu maumbile yako wewe ni kiongozi. Dhikri ambayo ndio Qur'an, waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka, yoyote yule atakayepuuza mwongozo wa Allah, akaacha kumtaja Allah, akaacha kusoma Qur'ani, akaacha kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huyu ataishi maisha ya dhiki sana duniani. Huyu hana chochote duniani wala hana chochote akhera. Wa inna ilayhi rajiun. Waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka wa nahshuruhu yawma alqiyamati a'ma. Haitatosha tu kuwa we fakiri hapa duniani, una mabalaa, una hasadi, una maradhi, una nini, chuki, lakini bado na siku ya kiyama utafufuliwa wewe ni kipofu. Rabb lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira, vipi Allah, mbona umenifufua kipofu wakati mimi duniani nilikuwa nikiona? Mimi sikupa, wakati nakufa mimi nilikuwa naona. Utajibiwa pale, kadhalika atatika ayatuna fanasitaha wa kadhalika alyawma tunsa, Hivyo hivyo tulikupa Qur'ani wewe, tulikupa dhikri za kufanya, ukaziacha, ukazitelekeza, na wewe leo utatelekezwa.
Mswali Mtume.
Waislamu, hakuna kitu kama dhikri. Hakuna shetani atakayeingia kwenye mwili wako wewe una dhikri, unafanya dhikri, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, popote uwapo. Hakuna jini anaweza kuingia kwenye mwili wako. Hakuna mchawi anaweza kuingia kwenye mwili wako, anaweza akafanya chochote kwenye mwili wako, ila anasubiri shaitani utengukwe na udhu au uache dhikri, ndio anafanya mambo yake.
Sallu ala nabi.
Waislamu, tusipoteze muda jamani. Mtu anaondoka hapa mpaka Dar es Salaam, kwa nini usiseme hata bismillah? Hujui la ilaha illallah, basi hata bismillah, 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 bismillah. Hata usiseme Rahman Rahim, wewe sema tu bismillah, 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 bismillah mpaka Dar es Salaam. Kila ikifika 100 unaomba. Huna shida wewe, huna matatizo, na kule unafuata nini? Basi hata kuiombea safari yako unayokwenda, wakati wowote unaweza ukaisha. Tutekeleze maamrisho ya Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ili tuweze kufanikisha huko tunakoenda. Usipoteze muda kwa umri wako. Kama Mungu amekujalia, mimi naongea hapa sasa hivi unanisikia, basi anza leo, usipoteze muda. Yaani mtu anaona kutembea na tasbihi hivi anaona aibu. Unaona shetani jinsi anavyotuchochea. Kama wavulana hapa ndo kazi hapo. Atembea kabisa na tasbihi hivi anaona kama wasichana watamkimbia. Muhimu sana kuwa na dhikri popote unapokwenda. Kule Saudia, Omani, kwenye barabara zao zile, kila baada ya kilomita 1 basi kuna tamko pale la ilaha illallah, la dhikri, subhanallah bihamdi subhanallah alazim. Kuna kibao kimeandikwa pale subhanallah bihamdi subhanallah alazim, kila baada ya kilomita 1. Manake nini? Manake kwamba usighafilike, wala takum minal ghafilin, usiwe miongoni mwa watu walioghafilika. Ni kundi baya sana, unachelewa vitu vingi. Inshallah, natumaini kwamba mmeshasikia, na kuanzia leo watu watanunua tasbihi.
Amin.
Zigombanieni tasbihi, kwa sababu tasbihi itakufanya kwamba umefanya mara ngapi.
Amin.
Na kama hapa nilivyowaambia kwamba kile kifika 100 unaomba shida yako ulionayo. Kama utasema bismillah mara 100,000, hivi kweli hicho unachokifata usiweze kukipata kweli? Na Mungu mwenyewe ndio amesema uduuni astajib lakum. Huoni kwamba kurudirudi kamba ilikata jiwe? Ukisema mara nyingi kwa shida yako ile litakatika tu hilo jiwe. Kamba, angalia udhaifu wa kamba alafu na uimara wa jiwe. Inshallah Mwenyezi Mungu atuwafikishe kila la kheri, atufungulie Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ah, wa arina albatila batilan warzuqna ijtinabah. Aghnina bil ilmi wa zayyinna bil hilmi wa akrimna bit taqwa wa jamilna bil afiya warzuqna rizqan wasi'an wa ilman nafi'an wa yaqinan sadiqan wa lisanan dhakira wa qalban khashi'an wa husna al khatima wa halalan tayyiba. Wa na'udhu bika min ilmin la yanfa' min qalbin la yakhsha wa min nafsin la tashba' wa min du'a la yustajabu li isma' wala hawla wala quwwata illa billah. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun ala al mursalin, walhamdulillahi ala tamam.